Halo wana wa ufalme popote pale mlipo duniani kote. Mimi ni balozi wa serikali ya mbinguni hapa duniani, Dr. Godwin Gunewe, na leo naomba tujifunze kuhusu tamaduni zinazo kusaidia of course kutafsiri katiba ya ufalme vizuri, na moja ya tamaduni ambayo nitaanza nayo leo ni ile ya Bwana Yesu kuchora kidole kwenye ardhi, akainama akaanza kuandika ardhini kwa kidole, na hiyo inapatikana katika Yohana 8:4 hadi 9. Katiba ya ufalme inasema, wakamwambia Yesu, Mwalimu, huyu mwanamke amekutwa kizini. Katika sheria Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii mpaka wafe. Sasa wewe wasemaje? Walimuuliza swali hili kama mtego ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaanza kuandika ardhini kwa kidole chake. Walipoendelea kumuuliza uliza, akainuka akawaambia, kama kuna mtu yeyote miongoni mwenu ambaye hana dhambi, na awe wa kwanza kumtupia majiwe. Akainama tena na kuandika ardhini. Waliposikia haya, wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wakianzia wazee hadi Yesu akabaki peke yake na yule mwanamke akiwa amesimama mbele yake. Sasa watu wengi wametoa na nadharia tofauti tofauti kwenye dini kwa sababu ya kutokuelewa, lakini kama vile ambavyo huwa ninawaambia watu kwamba ili uweze kuitafsiri katiba ya ufalme vizuri, cha kwanza lazima uwe na elimu au mtazamo kwanza wa ufalme, kwa sababu hii ni katiba ya nchi katika nchi ya kifalme, yani monarchical constitution, na hii inafanya kazi kwenye nchi za kifalme. Kwa hiyo bila kuwa na mtazamo wa ufalme ni ngumu sana kupata tafsiri. Lakini cha pili, lazima uelewe tamaduni ya maeneo husika. Kule Israeli walikuwa na tamaduni nyingi sana miaka ya nyuma. Kwa hiyo hapa mfalme Yesu alikuwa, kilichotokea hapa ni tamaduni ilikuwa zamani, na tamaduni hii ni kwamba ilikuwa mara nyingi mtu yoyote anapokuwa ameonewa kwenye jambo fulani, yule mtu aliyeonewa akiona hana uwezo wa kumdhibiti au kufanya chochote kwa yule ambaye anayemwonea, kwa mtu huyo alikuwa anakwenda kwenye mchanga, anachora na kuandika jina la huyo mtu. Anapoandika jina la huyo mtu, iliaminika kwamba unapoandika lile jina chini, maanake ni kwamba unamwachia mfalme wa mbinguni aweze kutoa hukumu kwa huyu mtu. Kwa hiyo ule upepo unapozidi ku flow au upepo unavyozidi kuvuma kwenye ule mchanga, utaendelea kufuta lile jina. Kwa hiyo lile jina linapofutwa na kwa sababu ya kuvuma kwa ule upepo kwenye ule mchanga, lile jina linapopotea, huwa aliamini kabisa mtu huyu anaingia kwenye hukumu, anaingia kwenye judgment. Lile jina linafutwa naye pia anahukumiwa. Kwa waliamini hivyo, na ndio maana unaweza ukaipata hii katika Yeremia 17:13 inasema. Kwa hiyo mfalme Yesu alikuwa anarifaa, anarejea Yeremia 17:13 kwamba E Yawe uliye tumaini la Israeli, wote wakuachao wataibika, wale wanaogeukia mbali nawe, unasikia, wale wanaogeukia mbali nawe wataandikwa kwenye mchanga, kwa sababu wamemwacha Yawe, chemchemi ya maji yaliyo hai. Unaona, wataandikwa kwenye mchanga. Kwa hiyo ilikuwa ni tamaduni ya muda mrefu sana kwa Israeli, mtu ambaye anaonekana kuwa kupotosha hukumu, kwenda kinyume na taratibu zilizokusudiwa, kwamba alikuwa anaandikwa kwenye mchanga ili aweze kupata judgment ya au hukumu ya serikali ya mbinguni, jina lake linaweza kufutwa na ule mchanga na akapotea kabisa. Kwa hiyo mfalme Yesu alifanya vile si kwa sababu nyingine, lakini alikuwa anafanya vile kwa sababu alikuwa anawasilisha tamaduni fulani ambayo wale walielewa, na ndio maana wakati anaendelea kuandika wakaamua kuondoka wakihofu kabisa kwamba akiandika majina yao kwamba yale yatakuja kufutwa, kwa sababu walikuwa wanamuonea kabisa na walikuwa wanafanya kwa unafiki na walikuwa wanamuonea yule mwanamke. Kwa hiyo tamaduni hii ambayo mfalme Yesu alikuwa anaiwasilisha hapa ilikuwa ambayo alikuwa anaishi hapa, ambayo inapatikana katika Yohana 8:4 hadi 9, yenyewe alikuwa anarejea katika Yeremia 17:13, ambayo ni tamaduni ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana. Basi asante kwa usikivu wako. Serikali ya mbinguni kubariki sana.